Mheshimiwa Bulembo nikutaja.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Dr. Mary Mwanjelwa, naibu waziri, kwa kazi nzuri anazofanya, Katibu Mkuu Dr. Ndumbaro, Dr. Francis. Lakini mwisho nipongeze shemeji yangu anayependa Yanga sana kwamba Simba akifungwa goli moja yeye anaona raha kuliko ubingwa, basi hao anacheza friend match anaacha kucheza ligi. Mheshimiwa Spika, mimi nianzie kwenye elimu mtandao. Kuna jambo zuri limeanzishwa katika eneo hii. Sisi tunaohangaika na biashara siku hizi tenda unatafuta kwenye mtandao. Sasa nitaka kumwomba Mheshimiwa Waziri, kuna kijambo kimeanza hapo ndani na ni mapema, kinaweza kuharibu maana yake yote. Tenda inavyotangazwa kwenye mtandao, Mheshimiwa Spika, inakuwa na siku ya mwisho ya kurudisha document. Mnaingia pale kuomba labda watu 15 20. Kwenye urudishaji labda ni kesho saa 6 mchana. Kwenye urudishaji kwenye tenda sio lazima ulete siku ya mwisho, unaweza kuleta siku mbili kabla, siku moja kabla. Ikishafika yale maeneo ambayo watu wana interest nayo, mtandao unaanza kucheza. Kila mkipeleka iendi, kila mkipeleka iendi. Saa 6 inapita, wanafungua waliokwisha peleka, wale wenyewe wanaambia mtandao ulikuwa na matatizo. Hawa wanaenda wapi kukata rufaa? Kwa hiyo ombi langu katika eneo hili, wale viongozi wa taasisi husika, tenda ikitangazwa wawe na mamlaka ya kusimamia ile mpaka saa ya mwisho. Lakini tukiwaachia wa vijana wanaocheza na IT, watakuwa wanachagua kampuni wanazozitaka kwenye competition na ndio zitapata kazi. Zile zingine siku zote mtandao umecheza, mambo yameishia pale pale. Kwa Mheshimiwa Spika, natoa ushauri kwenye eneo hilo la mtandao. Imeanza kwa nia njema, lakini imeshaanza kuleta matatizo. Mheshimiwa Spika, la pili, sina mengi na machache sana. La pili, niende kwenye TAKUKURU. Kwanza nipongeze Mheshimiwa Rais kwa kumteua kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU kuwa mkurugenzi mkuu. Nampongeza sana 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 sana. Lakini pamoja na pongezi hizi, nimwambie kwenye eneo lake kuna kazi moja ngumu. Ndugu zangu, TAKUKURU hawa wanafanya kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, TAKUKURU hawa kuna maeneo gari hawana. TAKUKURU amepewa information, anaenda kukamata mtu, gari unaambiwa kableta imefanyaje, wanaanza kusukuma hivyo, watakamata. Watamkuta kweli? Hawana usafiri, hawana vitendea kazi. Nchi hii pesa nyingi Mheshimiwa Spika zimepelekwa kwenye maeneo mpaka chini, afya, elimu, na huko ndo kuna rushwa. Taarifa ya rushwa imekuja, lakini eneo hili sasa wanaendaje? Mzee Mkuchika kwenye utawala bora, wanaendaje hawa? Kwa sababu hawa ndo wanaangalia value of money, lakini hawawezi kufika kwa sababu magari ni mabovu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa Mkuchika, watu wa hawa wapeni vitendea kazi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ndio kuna vurugu sana ya rushwa. Watafikaje? Kama magari hayawezekani, wapeni basi hata pikipiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, namwambia mkurugenzi hongera kwa kuteuliwa, lakini pole kwa changamoto iliyoko mezani kwako. Kwa sababu kuna mahala itatokea tukio, uwezekano wa kufanya kazi hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu kuna tatizo la usafiri. Kwa hiyo naiomba serikali yangu na chama changu, hebu muangalieni hawa ili uchaguzi uwe sawa, kwa sababu tuko mlangoni. Mheshimiwa Spika, niende kwenye hili lingine ambalo nimeliona. Mimi si mwanasheria, lakini kwenye kuangalia alivyoandikwa hapa nimeona jambo moja. Sipendi kumuunga mkono Lema, lakini inafanana fanana. Jambo hili ni kwamba TAKUKURU wamefanya uchunguzi wa kesi 183 wamepeleka kwa DPP. Mheshimiwa Spika, kesi zilizopelekwa mahakamani ni 47. Sio kama mnaiona hiyo. Sasa chombo hiki sasa kwa nini hakipewi meno? Kwa nini hakiruhusiwi kufanya kazi yake moja kwa moja? Kwa sababu ukienda kusema kuna rushwa, atakayeenda kukamata ni TAKUKURU, atakayepeleleza ni TAKUKURU, atakayekwenda mahakamani ni TAKUKURU. Lakini hapa katikati kuna mtu anaitwa DPP. Hapana, bunge ndo hili hili. Mimi nimefanya utafiti kidogo Mheshimiwa Spika.
Nimetafanya utafiti kwa wenzetu wanafanyaje. Ukienda Rwanda, kiongozi wa TAKUKURU kwa system ile ile akishachunguza akapeleleza anaenda mahakamani moja kwa moja, hapiti kwa mtu mwingine. Ukienda Uganda wanafanya hivyo hivyo. Ukienda South Africa wanafanya hivyo hivyo. Ukienda Botswana wanafanya hivyo hivyo. Ukienda Ghana wanafanya hivyo hivyo. Lakini tujiulize, manispaa yangu ya Ilala pale, ameenda mtu amekamatwa na rushwa, hana ujanja, ameshakamatwa. Faili inafanya uchunguzi, wanamaliza ndani ya wiki moja, wanapeleka kwa DPP. Faili ile inakaa miezi 9. Hivi hawa wengine wanaofanya mchezo ule pale wataona shida? Kwa nini wataalamu wa sheria msilete sheria? DPP huyu mkamwacha akafanya mengine alionayo mengi, TAKUKURU akapewa nafasi yake ya kuwajibika. Make hapa tunaona amepongezwa, amefanya nini, lakini 183 zilizokwenda mahakamani 47. Inaumiza na haileti maana, kwa sababu maana ya TAKUKURU kumkamata mtu akaenda kufungwa, yule aliyeko chini yake aogope. Mmemkamata mwaka mzima hajawahi kwenda, watu wanaona vitu vya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana wenye sheria, mzee waziri wa sheria hapa simuoni. Samahani Mheshimiwa Spika. Mzee Maiga, Mzee Kabudi, mnafanya sheria. Hebu namwambia DPP abakize kazi ndogo. Kwa nini mnamlazimisha kuwa na vitu ambavyo haviwezi? Huyu mtu wa TAKUKURU kama mnamwamini, mpeni mamlaka, kwa sababu mahakamani anaenda yeye, mawakili wake ndio wanaenda. Kukamata ni yeye, kupeleleza ni yeye. Kwa nini kwenda mahakamani mnaweka mtu mwingine mwenye kazi nyingi huyu? Effective yake haionekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi hapa napongeza TAKUKURU kwa kazi waliopewa, lakini nasema kama bado kuna DPP katikati, siwezi kusema uongo bungeni, nchi tano nimewatajia, nendeni mjifunze wenzenu wamefanyaje mpaka wakafikia hatua hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja mzee Mkuchika, Simba na anakuwa bingwa, Yanga imeambulia kushinda ushindi huo. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Bulembo.